Ili Fei uweze kumpunguza kasi, lazima uwe na namba 6 ambaye kwanza ana tenki, yani speed, yani tenki la mafuta ambalo kati, alafu pia ana tabia za kuweza kujua Fei atakuwa yuko wapi katika muda, kwa sababu Azam ukiweza kumfanya Fei asiwe huru, maanake unaiathiri, kwa sababu Azam hawana muunganiko mbele, ni watu ambao wanakwenda wote, lakini wanafaidika ni kwa sababu gani? Kuna aina wachezaji ambao wana uwezo wa kutumia hizo chance ambazo zinazopatikana, yani kwamba chance inapatikana kwa sababu si Azam hawana chemistry kwenye eneo lao la ushambuliaji.
Wa kuswitch.
Ndio maana unaweza kushangaa mtu yote anaweza akachukua mpira akadribble, mtu yote anaweza akachukua mpira akapiga shuti, kwa sababu wao hawana muunganiko kwamba kocha amewatengeneza kwamba mpira fulani ukiwepo upande wa kushoto inabidi umpe mtu fulani. Hawana hiyo chemistry. Kwa hiyo wao yeyote anakumbuka.
Yoyote yule.
Kwa hiyo Fei ndio mtu hatari, kwa sababu ndio mtu ambaye anaweza kukuadhibu kwenye mpira pili ambao Azam wanakosa kwenye kutengeneza nafasi, au kwenye ile mipira ambayo beki kafanya makosa, umedondoka kama ule mpira ambao kafunga bao. Kwa hiyo lazima uwe na namba 6. Kwa hiyo unamzungumzia Kevin Nashon. Kevin Nashon ni mchezaji mwenye ni box to box midfield. Lakini pia mguuni kwake ana sanaa nzuri ya upigaji pasi na kutunza mpira. Kwa hiyo mazingira yote ya mpinzani anapokuwa na clean chance, anajua kwamba huu mpira mimi nakuiba hapa. Na kukumbusha msimu uliopita Robertinho anaruhusu mabao mawili dhidi ya Mtibwa Sugar, unakumbuka?
Naam. Naam.
Unakumbuka?
Nakumbuka.
Mabao ambayo alifungwa na Mateo Anton. Mwangalie Kevin Nashon kwenye mabao yote mawili. Mpira wa kwanza aenda kumpress na nilio Che Malone Fondoh, wakapoteza mpira, yeye akachukua mpira akampa Mateo Anton, wakafunga. Mpira wa pili Simba umepoteza mpira, wanarudi kwa kasi, yani wanatengeneza nafasi kwa nani? Kwa Mateo anaenda kufunga. Kwa hiyo Kevin Nashon hata katika kikosi cha Serengeti Boys 2017 wakati wako Gaboni kule, alikuwepo Shabani Ada ambaye sasa hivi yuko Geita, alikuwepo Muhsin Makame ambaye sasa hivi yuko Misri, alikuwepo Ali Nganzi kwenye midfield, si ndio? Kina Ali Msengi. Lakini yeye ndo mchezaji pekee ambaye kwanza dakika 90. Kwa sababu gani? Ya tabia zake uwanjani. Kwanza kichwa chake kiko very fast kwenye kugundua tabia, huyu anaweza akafanya kitu fulani, huyu anaweza kufanya kitu fulani.
Kureact.
Kwa hiyo unategemea sasa kwenye mazingira kama haya mchezaji yeye anaweza akapata chance. Lakini sasa kwa nini anapata chance? Kwa sababu kikosi cha Singida kina wachezaji ambao kimesajili kwa pesa nyingi. Wana profile kubwa.
Expensive players.
Lakini hawamjui Feisal, hawamjui maskini ya Akaminko, hawamjui GBC la, hawajui.
Hawajui tabia zao.
Kwa hiyo ukiwa na mtu kama yule Nashon, ukiwa na Zawadi Mauya, wanaweza kukuofa vitu vingi kwa sababu wanaijua Azam kwenye ubora wao wote.
Kwa jana.